Zangu wapendwa katika Kristo, Jumapili hii ya nne ya Pasaka ni Jumapili ya Mchungaji Mwema. Bwana wetu Yesu Kristo, neno wa Mungu aliyetwaa mwili, alifika hapa duniani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Tunafundishwa katika maandiko matakatifu, yeye anaianza kazi rasmi kule kwao Nazareti, alipoingia katika sinagogi na kuchukua kitabu cha nabii Isaya, akawaambia yeye ndiye mpakwa mafuta aliyekuja kuokoa roho za watu, aliyekuja kuwafanya maskini waweze kukombolewa, wasioona pia waweze kuona, wasiosikia waweze kusikia. Ni Kristo Bwana wetu. Akalisha watu wakashiba, na akawaambia kwamba yeye ndiye chakula chenye uzima, ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Aulaye mwili wake ataokoka, na hata atakayeinywa damu yake huyo ataupata uzima wa milele. Watu wakawa na matumaini, pamoja na kwamba mafundisho yale yalikuwa magumu, lakini waliona kwamba kweli huyu yawezekana kuwa ni Masiha. Na hata walipoulizwa kwamba watu wanasema mimi ni nani, wengine wakamfananisha na wale manabii, kwa maana kwamba walikuwa ni waumini na waliona kitu kizuri na fadhila nyingi kutoka kwa mtu huyu. Huyu anafanana kabisa na manabii waliopita, Eliya, Yohane, lakini zaidi wakiwakilishwa na Petro, Simoni Petro, aliyesema wewe ni Kristo, wewe ni Masia, mwana wa Mungu tena aliye juu. Lakini alipowaambia kwamba mwana wa mtu hana budi kuwekwa mikononi mwa Mayahudi na kumtesa na kumuua, lakini siku ya tatu atafufuka, hawakuelewa pia. Yawezekana vipi huyu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, anayetulisha mikate michache na kuibakiza, anayeponya wagonjwa, huyu aliyepakwa mafuta kulingana na maandiko matakatifu, yawezekana vipi tena akashikwa? Yawezekana vipi tena akauawa? Na anaposema kwamba siku ya tatu atafufuka, maana yake ni nini? Lakini yalipotimia, siku zilipotimia, ndivyo ilivyokuwa kwa Kristo. Na siku ya kwanza ya juma Bwana wetu Yesu Kristo kweli alifufuka. Wakina mama walienda kule kaburini asubuhi na mapema, wakalikuta kaburi liko wazi. Bwana amefufuka, ameshinda dhambi, ameshinda mauti. Na siku hiyo hiyo Bwana wetu Yesu Kristo akawatokea wale mitume, akawaambia amani iwe kwenu. Na akawatokea hata wale waliokuwa wanaenda Emmaus, wakina Cleophas, wakiwa wanamjadili njiani pasipo kujua, na yeye akaanza kuongea nao, anawashangaa na wao wanamshangaa kwamba yeye ni nani katika Yerusalemu hii, kwamba asijue yaliyotokea juu ya Yesu Kristo tuliyekuwa tunamuona kuwa ni nabii na tuliyekuwa tunafikiri kwamba sasa huyu ndiye atakuwa mwokozi wetu, amekufa. Leo eti wakina mama wanatuambia kwamba wamekuta kaburi liko wazi, na Kristo akaanza kuwafundisha. Siku hiyo hiyo wakamgundua alipoumega mkate, ishara ile ile aliyotueleza kwamba yeye ndiye chakula chenye uzima.
Yeye ndiye mkate uliotoka mbinguni. Atakayeula mkate huu, yeye atakuwa nao uzima wa milele. Ameumega mkate, wakagundua kwamba kumbe ndiye. Kwa nini hatukujua? Na wale mitume anawaambia sasa, amani iwe kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu. Wanapewa Roho Mtakatifu, wanajulishwa mbele ya Roho Mtakatifu ili waweze kuwa na nguvu na ujasiri wa kuweza sasa kuyatenda yale aliyoyatenda, kuyafanya mambo ya kimungu, kuongoa roho za watu. Na siku ya Pentekoste kweli wakampokea Roho Mtakatifu na wakapata zile nguvu na ujasiri wa kuweza kuyasema mambo ya Mungu, na hata hawakuweza tena kuwaogopa Mayahudi, kwa sababu baada ya kifo chake Kristo walijificha watu wale, waliwaogopa Mayahudi. Kupelekewa Roho Mtakatifu, wanaanza kusema, wanaanza kuzungumza. Na katika somo la kwanza, Petro yeye sasa amesimama pamoja na wale 12, anapaza sauti, anawaambia, ninyi nyumba ya Israeli, jueni sasa ya kuwa Mungu ndiye aliyemfanya huyu aliyesulubiwa, mliyemsulubisha, na haya yote yamefanyika ili ninyi muweze kukombolewa. Wakaona kwamba sisi ndiyo wahusika, sisi ndiyo tumemsaliti, sasa tufanye nini? Wanauliza swali hilo, tufanye nini? Na Petro naona anawaambia, tubuni, badilikeni, mrudieni Mwenyezi Mungu. Kila kwenye uovu panahitaji toba, na toba yenyewe inapaswa kuwa ya kweli. Dhambi inatudai tufanye toba, na toba yenyewe iwe ya kweli, itoke ndani kabisa, ndani ya mioyo yetu. Na leo sasa tunafundishwa juu ya mchungaji mwema. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa hii picha ya mchungaji mwema. Mchungaji mwema ni nani? Ni yule anayewajua kondoo wake, anawalisha kondoo wake. Tumesoma pia katika wimbo wa katikati, Bwana ndiye mchungaji wangu, wala sitapungukiwa na kitu. Kwa mchungaji mwema hakuna anayepungukiwa na kitu. Yeye ndiye hutoa malisho ya majani mabichi. Yeye ndiye anayetupa kila tunachohitaji kama wanadamu. Na anasema kwamba kama mchungaji mwema anatoa picha mbili. Yeye ndiye geti, lango la zizi. Kondoo wanakaa katika zizi. Yeye ndiye lango lenyewe la zizi. Na yeye huyo huyo ndiye anayechunga. Mambo mawili ambayo ukiyafikiria katika hali ya kibinadamu ni wazi haiwezekani. Yeye ndiye mchungaji, lakini yeye ndiyo geti lenyewe la kondoo, ndiye lango lenyewe. Yeye kama mchungaji anawajua kondoo wake na wao pia wanamjua. Kama mchungaji anapitia kwenye mlango, tofauti na wale wezi ambao wanaruka pembeni, wanavunja ili waingie wadhuru au waibe. Yeye ndiye mchungaji mwema. Maana yake mchungaji mwema ndiye anayefuata utaratibu, Hana hila, hadandii. Tumesema kwamba sasa wachungaji wema ndio sisi wenyewe. Baba na mama, wewe ndio mchungaji mwema katika familia yako. Maana yake ni mtu ambaye unajali, unapaswa uongee na watoto wako, uwajue watoto wako mahitaji yao, na wao wakujue pia. Nilitoa barua ya kichungaji majuzi. Baba na mama wa leo kwanza wanafika usiku saa 6, watoto wamelala, nani anawajua? Mabameni huko sijui wanaitwa bameni, wanawajua zaidi. Bameni anakujua zaidi wewe kuliko mtoto wako anavyokujua, na wewe unamjua zaidi wanaitwa mabameni eti. Na wewe unawajua zaidi hao kuliko watoto wako, kuliko unavyowajua watoto wako. Na hapo hakuna uchungaji, hapo hakuna uchungaji. Lakini mchungaji mwema anaweza akawa mwalimu pia. Ana wajibu wa kujali wanafunzi wake, kujali watoto waliokabidhiwa na taifa, kujali watoto waliokabidhiwa na wazazi. Na watoto wanamjua na yeye anawajua. Hata kama ukiwa mkali wakujue, ili watengeneze na mbinu pia za kukwepa unapokuwa umekasirika zaidi. Na wewe wajue watoto wako hao unaowafundisha, ili uweze kujua mazingira walioko. Sasa una wanafunzi wengine wanatoka katika familia duni, hawajala jana, unawachapa viboko tu kwa sababu umeona wamelala. Hujiulizi kwa nini mtoto huyu analala, badala ya kumuuliza mwanangu, mbona unasinzia? Hata akakwambia mwalimu, jana sijala, mwalimu, tumekesha tunafanya hiki na hiki, tumekesha kwenye disco, ili utoe ushauri. Vivyo hivyo na sisi wachungaji, sisi mapadri, una wajibu wa kwenda kwenye jumuiya, una wajibu wa kufundisha vijana, una wajibu wa kuwaona watoto, una wajibu wa kuwaona wakina mama, una wajibu, ni mtu unayejali na kuwajibika kama dira ilivyo ninavyosema yetu ya jimbo. Lakini uko huko tu kila mara wanakuona unazunguka zunguka tu, wakitaka kukuona kwenye baa, wakitaka kukuona wapi wapi huko, kushindwa kuwa mchungaji mwema. Lakini anatuambia Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiye mlango wa lile zizi ambamo kondoo wamo. Kondoo atakayepitia mlango ule ndiye atakuwa na usalama, lakini yule atakayelazimisha kupenyeza sehemu nyingine atakutana na miiba, senyenge zile za ni mwaliko pia kwamba na sisi tuuone ule mlango, tuone, tuyajue yale ambayo Kristo ametufundisha. Ametufundisha kuwa na upendo, ametufundisha kuwa na ukarimu, anatufundisha kusamehe, anatufundisha kutolipiza kisasi. Lazima tupitie hapo ili tujitahidi na sisi tuwe hivyo hivyo, tufanane na yale aliyotufundisha, ili na sisi tujifunze kuwafanya wengine wapite katika hichi ambacho ndicho Kristo mwenyewe. Hivyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, katika mazingira tulionayo leo ya kukosa uchungaji, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Tuulize kama walivyouliza Zetu hapa katika mahubiri ya Petro, tufanyeje sasa? Tulia, omba, zungumza na Mwenyezi Mungu, jibu atakupatia, na majibu yako katika maandiko matakatifu, majibu yako kwa wachungaji wetu, majibu yako kwa wazazi wetu, majibu yako kwa majirani zetu, wale wema waadilifu. Utakaposikia, utakapopewa, yatumie majibu hayo. Ni wito wa toba, ni wito wa kuongoka. Tunaitwa kweli katika mazingira ya leo tufanye, tuongoke, tubadilike. Kushindwa kuwa wachungaji wema, matokeo yake ni haya ambayo sasa hivi tunayasikia sikia tu kila mahali. Juzi juzi ni wamenionyesha kule, sijui ilikuwa ni Ujerumani au sijui Denmark, sijui wapi, watu wanaandamana na Mtanzania yupo mmoja na yeye ameandamana, anasema kwamba nyie huko Tanzania mtuache na miili yetu, miili yetu tuwe huru na miili yetu, kutumia vizuri miili tunavyopenda miili yetu. Kristo mwenyewe ametuambia sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Lazima tukubali itumike kadri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Unapoona mazingira ya namna hiyo, ujue uovu jinsi ulivyoshamiri, na ushamiri wa uovu ni kukosa uchungaji. Ni nani sasa ambaye ameshindwa kuwa mchungaji mwema? Kila mmoja hapo alipo anapaswa kujiuliza. Hata nyie sasa hivi kila mmoja moyoni ajiulize, je, mimi nimewajibika kweli? Mimi huwa nasema kwamba unaweza usiwajibike kweli, watoto wako wakawa waadilifu, lakini wamekuwa hivyo kwa kudura ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawezesha yote. Kwa kudura ya Mwenyezi Mungu watoto wako wako hivyo, lakini wewe hujawajibika hata kidogo. Ulevi ulikuwa ni levi, uzinzi ulifanya, ulikuwa karibu kila kitu cha ovyo ovyo tu. Lakini vile vile ni kweli unaweza ukawajibika ukajitahidi, lakini ukapata watoto wa namna hiyo, utajilaumu, utasikitika, utaumia, utalia. Lakini unapaswa kuwa na amani, kwa sababu kweli ulijitahidi, ulijaribu, ulionya, ulikemea. Lakini katika mazingira tuliyopo sasa hivi, unafundisha na wengine wanafundisha pia. Utafundisha hapa shuleni wanafundishwa, unafundisha hapa njiani wanafundisha. Na ndio sababu nikasema kwamba labda tuyajadili vile vile hata katika jumuiya ndogo ndogo, tuyajue kwamba yapo, lakini kama yapo tufanyeje? Tupeane mbinu kama watu waumini, ni namna gani tunaweza tukasaidia jamii yetu. Usifikirie tu wale wa kwako, wafikirie na wale wa mwingine, ili kweli tuwe wachungaji wema. Na siku ya leo ni siku ya miito pia. Tunapoombea miito sasa, ambayo ndani mwake sasa tutapata hawa ambao watatuchunga kiroho. Ndugu zangu, tusipoomba, tusiposali, ipo siku tutawapata wachungaji wenye matatizo haya ya ulimwengu wa leo. Alafu ndo tutaanza kulilaumu kanisa, tutaanza kulaumu viongozi wa kanisa na kuwalaumu wao wenyewe. Lakini kumbe tatizo ni sisi jamii, ni sisi wazazi, ni sisi majirani. Tumuombe Mwenyezi Mungu kweli atusaidie, ili na kwanza sisi wenyewe tushiriki katika kuihamasisha miito, Lakini tushiriki katika kuruhusu ile mizuri, miito mizuri. Unamjua kabisa kwamba huyu hawezi kukufaa kama mchungaji, lakini unaruhusu tu. Kuna wakati tulikuwa tunapeleka fomu katika jumuiya zetu, lakini kila kitu kilikuwa ndio, ndio, ndio. Huwa anasali ndio, hata kusali hakuna. Huwa analipa zaka ndio, wala hana uhakika. Sasa mimi nikiweka hapana, sisi watanilaumu. Umeshiriki kuruhusu kiovu kiende mbele, na Mwenyezi Mungu kweli ni mtenda miujiza, ni mtenda maajabu, lakini anaruhusu kama wana wa Israeli alivyowafanya, wanaenda katika nchi ya ahadi, lakini akaruhusu hata wale wengine wabaki, na ndio sababu wakapatikana Wasamaria. Anaweza akaruhusu katika mazingira haya watu wa namna hii ambao nyie mmeshindwa kuwaruhusu, akaruhusu akafika, halafu akawa ndio jeraha kwa kanisa, jeraha kwa imani yetu. Kwa hiyo tuiombee miito, lakini tuipate miito inayostahili na ni miito mitakatifu. Miito mitakatifu haina maana kwamba eti watu wake sasa hao eti, hapana, hatutaki waovu, lakini tunataka watu wa dhambi tu wa kawaida ambao wanaweza wakatubu. Akikosea anaomba msamaha, akijikwaa anamrudia Mwenyezi Mungu na kusema, Baba Mungu nisamehe, nihurumie. Na hata anaweza akamuomba hata msamaha muumini, nisamehe, nihurumie. Hatutaki wala ambao ni waovu hivyo kwamba akianguka anabaki pale pale, hata asimami wala hajitahidi, ameridhika na dhambi. Kuna watu wameridhika na dhambi, ni mlevi hivyo, ni mvuta bangi hivyo, ni mzururaji hivyo, na anatamba kwa uzururaji wake na anatamba kwa ulevi wake. Sisi ni wanaume bwana, huwa tunazinywa bwana. Huyo ni mtu ambaye kabisa mabadiliko labda ije tena ile kudra ya Mwenyezi Mungu. Tuiombee miito, tuliombee kanisa na tushiriki pia kuitegemeza miito. Na ndio sababu hapa na pale tunaombwa daima. Kwa mfano siku ya leo sadaka ile lazima iende mpaka Roma, kujali miito ya kiulimwengu, kwa sababu sio kila mahali wana uwezo wa kuitegemeza. Kuna mahali afadhali na sisi sasa hivi tunaweza tukajaribu jaribu, tunajenga jenga vigango vyetu, tunafanya hivi na hivi. Kuna sehemu ambako haiwezekani. Kwa hiyo tunaipeleka kwa Baba Mtakatifu, na Baba Mtakatifu anaona asaidie wapi, afanye wapi, aende kuinjilisha. Kwa hiyo lazima tuwajibike kama tunavyowajibika kujenga makanisa yetu, tunawajibika kujenga vigango vyetu, tunawajibika kujenga kitu chochote cha kijimbo na kiparokia. Vile vile tuwajibike kuilea hii miito. Unaweza ukashindwa kutoa pesa, lakini ukashiriki katika kuiombea, ukashiriki katika kushauri, ukashiriki katika kukemea pia. Kwa hiyo kweli tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo, na tuwaombee pia wale ambao leo wanapokea sakramenti ya kipaimara. Mwenyezi Mungu anafika kwao, wanavuviwa Roho Mtakatifu kama ile siku ya Pentekoste walipovuviwa Roho Mtakatifu, na kwa kusikia maneno ya mchungaji Petro, Simoni Petro, watu 3,000 siku hiyo waliongoka. Na wao pia wana wajibu huo wa kusema kama Petro, lakini wa kuongoka pia, kwa sababu sisi sote tumebatizwa kweli kwa maji na Roho Mtakatifu, lakini tuna wajibu kila siku kuongoka, kila siku kubadilika, kila siku kumrudia Mwenyezi Mungu. Pentekoste, sakramenti ya kipaimara, ni sakramenti ya ongofu.
Ni sakramenti ya kutupatia nguvu na ujasiri. Hata wewe mzazi unapompa ujasiri mwanao ili aweze kuepa uovu, aweze kuepa dhambi, unamwadhimishia kazi ya Roho Mtakatifu. Niliwaambia katika andiko langu la Krismasi na mwaka mpya, tuwawezeshe watoto wetu, tuwape ujasiri wa kuweza kukataa dhambi. Mtoto mdogo unaweza ukampa ujasiri, mwanangu sasa unaenda form 1, mwanangu sasa hivi uko shule fulani ya boarding au ya day, unakutana na mtu wa namna hii, kataa. Unakutana na mtu wa namna hii, kimbia. Unakutana na mtu wa namna hii anakulazimisha sijui nini, piga kelele, muume jino. Lakini kama hatuwapi ujasiri, maana yake sasa hatuwawezeshi, hatutii ile roho ya ujasiri ambaye ndiye Roho Mtakatifu mwenyewe, ndiye Pentekoste yenyewe, ndio kipaimara yenyewe. Tunawaacha tu hivi hivi watoto. Kuna kijana mmoja aliingia kwenye matatizo haya ya ovyo ovyo, wana jamii sasa inamkataa, wengine wanasema tumuue. Anakuja kuulizwa, anasema mimi kwa kweli nimeanza mapumbavu ya namna hii nikiwa darasa la pili. Mlezi wangu mmoja aliniambia kwamba nikisema atamuua baba, atamuua mama, baba na mama. Kwa hiyo mtoto tangu darasa la pili anahangaishwa, amefika darasa sijui la ngapi, akaona sasa haiwezekani, akaacha na shule, lakini alishakuwa tegemezi. Ni kwa sababu mtoto huyu hakuwezeshwa, hakupewa ujasiri. Ni mdogo kweli, lakini angepewa ujasiri tangu na angekataa, angelia, angepiga kelele. Halafu tunamsubiria amekuwa, tuanze kumlaumu na kusema tutampiga mawe, tutamfunga. Ni kweli watu wa namna hiyo lazima tunani hivyo, lakini vile vile tuna wajibu wa kujua ni kwa nini watoto wetu wanakuwa hivyo, kwa nini vijana wetu wamekuwa hivyo. Kwa sababu ya uzembe wetu, na wengine wamekuwa hivyo kwa sababu wametuhurumia sisi, wametishwa visu. Naeleza.